Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha amezidi kuzungumza kuhusiana na ishu ya Diamond na Zuchu. Hapa amemzungumzia Mama Dangote. Maimartha amemzungumzia Mama Dangote. Kuhusiana na Mama Dangote jinsi ambavyo anapambana kweli kweli kulivunja penzi la Zuchu na Diamond. Maimartha ameweza kutia neno pale kwa sababu ni stori ambayo ipo, watu wengi wanaifahamu kwamba Mama Dangote anapambana usiku na mchana kulivunja penzi la Zuchu na Diamond. Sasa Maimartha kwa upande wake yeye anasema hivi:
Si uenda wazimu. Ah, huo si uenda wazimu tu kama uenda wazimu mwingine. Hebu uenda wazimu tu na uchizi kama na uchizi wengine. Kwani wewe ndo unalala naye? Wewe ndo umekutana naye? Wewe ndo unajua faida yake? Wewe subiri tu mwanamke apike ule. Inafika mahali huu uzee unapokuja, kina mama muupokee vizuri, msipokee uzee wenu kwa kashikashi. Mtu unakuwa na kashikashi, huna kazi mjini, huimbi, huifanyi viitikio, huna korasi, unakuwa na kashikashi na mtoto wako. Mwache mtoto wako, wewe ujana wako uliula vipi? Mwache mtoto, hata kama mwache mtoto hata kama mpe mikakati mizuri, mueleweshe mtoto wako vizuri njia maisha yanavyokwenda. Baada ya hapo muombe kwa Mungu, mpe uhuru wake.
Hivyo ndivyo ambavyo Maimartha ameweza kumchana Mama Dangote. Anasema kwamba uzee Mama Dangote kama anaupokea ndivyo sivyo. Uzee Mama Dangote kama anataka kuutumia vibaya kwa sababu anambana Diamond Platnumz kitu ambacho sio kizuri. Maimartha anasema Mama Dangote akae asubiri kupikiwa basi. Yakaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba mimi kama dada yake Nasibu from another mother, anasema Zuchu haolewi. Yakaja akasema kwamba sisi tunajua utaolewa, sisi tunajua utaolewa wewe. Ngoja Zuchu amalize shughuli zake akuachie nafasi mke mtarajiwa wa Simba. Huyu akaja akasema kwamba basi utaolewa wewe usijali. Kwa sababu kwamba mimi ni dada yake jamani. Kwa sababu kwamba asipoolewa utapata faida gani? Dada mpuzi sana wewe. Yakasema kwamba Mama Dangote kashasema Zuchu haolewi, mimi ni nani nipinge? Kwa sababu kwamba alisema nini? Pambana na ndugu zako huko Buza, mambo ya Simba utayaweza? Kwa sababu kwamba na Mama Dangote hajawahi kusema hivyo, danganya mazwazo wa wenzako. Kwa sababu kwamba haya Tiffah Dangote nisamee. Kwa sababu kwamba maisha ya Simba na Zuchu itakuja kuwapasua. Haya bwana, anasema kwamba tena mnavyowaombea mabaya ndio Mungu anawaumbua. Unaacha kufuatilia familia yako maskini, eti unaomba Simba asioe Zuchu, mtu hata hakujui kama uko duniani. Kwa sababu kwamba sikiliza we mjinga, usione watu wanajibu kistaarabu ukajua hatujui kuchambana au kutukanana kama wewe. Anasema kwamba wewe ushapasuliwa. Anasema kwamba katafute Pampers uvae, fala mkubwa wewe. Kwa sasa kwamba mjinga wewe, anasema kwamba nenda kwanza kalishe ndugu zako huko ndo uje ufuatilie maisha ya Simba. Simba, maisha ya Simba huyawezi. Anasema kwamba na hawezi juana na maskini kama wewe, takataka wa manispaa. Yakaja akasema kwamba wewe una utajiri gani sasa? Umekaa foleni unajiuza huko. Anasema kwamba hakuna unachokipata. Kwa sababu kwamba hila njaa bwana ni mbaya sana. Pole lakini kwa hasira ulizonazo. Kwani si uombe msaada tu watu tukusaidie? Hapo watu wameanza kutukanana. Kwa sababu kwamba naona Snap Zuchu yuko na Simba. Kwamba naona Snap Zuchu yuko na Simba. Si wewe ni dada yake. Nenda umtupe nje. Umkataza asilale kwa ndugu yako. Si uko na hiyo nguvu. Nenda kamtoe sahihi. Ako na bwana yake. Nyau wewe. Kwa sababu kwamba mimi ndio ni dada yake, kwani kimekuuma nini? Yakasema kwamba enda kamtoe kwa ndugu yako sasa. Kaa Mnavyodhani mnavotamani maisha ya mastaa, baba yako maskini anaombaomba. Kwamba baba yako maskini ombaomba, azae mtoto kama Simba. Anasema kwamba nyoo, kwa sababu kwamba tena generation yako haitawahi kutokea mtu wa, kwamba tena generation yako haitawahi kutokea mtu wa maana. Utaishi kutamani tu ndugu wa mastaa. Yakaja akasema pia kwamba ulijua hatujui kutukanana. Umeingia mtumbwi wa vibengo my friend, utayaoga matusi hadi upate mteja wako. Anasema kwamba na njaa yako kesho wewe utakuta komenti kwamba wewe unakuta komenti za watu unavamia na kuanza kutusi. Hapa naona wameanza kutukanana kweli kweli. Akasema kwamba huna maisha wewe, unaingia Insta kutamani kuwa ndugu wa mastaa na hauwajui. Anasema kaa hayo yote ni nini sasa? Akasema kwamba sijui anasema kwamba sijui baba yako alizaa, kwamba sijui baba yako alizaa maskini ya Mungu, bora angezaa kuku tu akamla mayai kuliko, kwamba bora angezaa kuku tu akala mayai na nyama kuliko kukuzaa mtoto tahila kama wewe. Yakaza kwamba pole chizi wa Milembe, comment yangu it's all about fun. Ndio maana waliokuja kukomenti kabla yako walikuwa kawaida tu, ila wewe mwenye njaa haujapata kichwa. Leo una haha kweli kweli. So hapa wametolea na mapovu kweli kweli, shabiki wa Simba na sijui wote hao ni mashabiki wa Diamond, ila ndio hivyo mapovu kama yote. Au akasema kwamba sisi watoto wa Kizimkazi tunasema iwe jua iwe mvua, Zuchu ataolewa hata kilazima. Yakasema kwamba na nyie bwana kwani kwamba na nyie bwana kwani yuko huko Kizimkazi, kwamba na nyie bwana kwani huko Kizimkazi kumejaa midebwedo tu nini? Anasema kwamba nyoo, anasema kwamba huku bora, kwamba huku bara kuna midude haswa. Yakasema kwamba iwe jua kwamba iwe jua inyeshe mvua. Anasema kwamba lazima huko bara tunakuja na Diamond atamuoa Zuchu.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.